Karibu sana katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za kisiasa na maendeleo. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo Alhamis tarehe 31 mwezi wa 5 2018 ni gazeti Habari Leo. Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema waliojipunguzia umri kazini kukatwa mafao. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine nasema Baregu Kafulila Msekwa waguswa na uteuzi wa Dr. Bashiru CCM. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema mauaji mapya ya kishirikina yazuka Mbeya. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na gazeti na habari nyingine katika gazeti nasema Wizara ya Ardhi yaweka rekodi mpya. Ni rekodi hiyo pia basi ni gazeti lako la Habari Leo uweze kufahamu kwa undani kabisa. Uamuzi wa serikali wachochea benki kupunguza riba za mikopo. Na habari nyingine katika upande wa michezo nasema Yanga yaionya Simba ni katika ukurasa wa 32. Na gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema udhalilishaji wa watoto. Mwalimu wa shule ya msingi Dar es Salaam adaiwa kuwadhalilisha wanafunzi wanne wa darasa la 7 kwenye ziara ya masomo, akimbia baada ya kubainika asakwa na polisi. Wazazi wafurika kituo cha Oysterbay. Na habari nyingine nasema Dr. Bashiru azua gumzo ndani nje ya CCM. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu Alhamisi. Na habari nyingine nasema mfumo wa EFDs waharibika TRA. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na katika upande wa michezo, uongozi wa wachezaji Yanga wateta mazito. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Na gazeti jingine gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema wanaume kupimwa VVU Tanzania nzima. Ni lazima ama namna gani? Basi kufahamu kwa undani ni gazeti lako la Nipashe Alhamisi tarehe 31 mwezi wa 5 2018. Na habari nyingine nasema serikali yapata dawa wahitimu kukosa ajira. Ni dawa ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema pendekezo adhabu kifo Tanzanite. Na habari nyingine nasema Chadema yapigwa chenga ya mwili. Katika upande wa michezo, Yondani ya koleza moto Simba Sports Club ukurasa habari kamili katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Nipashe Alhamisi. Na gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Dr. Bashiru aibua utata CCM. Wanachama wake waibua mjadala, Lissu wachambua CCM ya Kikwete Magufuli. Na habari nyingine katika gazeti nasema mwalimu Mpapasa wanafunzi atoweka. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Mwalimu Mpapasa wanafunzi atoweka. Na habari nyingine katika gazeti hii inasema mashine za EFD za buma. Habari nyingine katika gazeti inasema mazishi ya mbunge Chadema figisu tupu, spika akabidhi mwili na kuondoka. Chadema wabaki kuzika leo. Mazishi ya mbunge Chadema figisu tupu, spika akabidhi mwili na kuondoka. Chadema wabaki kuzika leo. Habari nyingine inasema muungano watikisa baraza la wawakilishi. Habari kamili katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema Waziri Lukuvi awalipua wanasiasa. Wanafunzi 600 wasomea darasa moja. Ni wapi huko? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani kabisa. Na habari nyingine katika upande wa michezo nasema Yondani aitemea mate Yanga Sports Club. Katika upande wa michezo ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Dr. Bashiru awasha moto mali za CCM. Mazishi ya Bilago yaibua utata, Ndugai aondoka. Na habari nyingine inasema bajeti ya Lukuvi yapita kwa ulaini, akaribishwa akachukue mpunga. Habari nyingine nasema Spiderman wa Mali afanikisha ndoto yake ya maisha bora. Panga kuwapitia mastaa hawa Simba Yanga. Basi kufahamu kwa undani zaidi ni gazeti lako hili la Mwananchi Alhamis tarehe 31 mwezi wa 5 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema wazee wasababisha dada wa bilionea Msoya wazee wasababisha dada wa bilionea Msuya kuangua kilio. Na habari nyingine nasema wajanja wa mjini wanavyojinufaisha na walemavu omba omba. Hii ni sehemu ya 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Na gazeti jingine, gazeti Fahari Yetu lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Nape Bashe kikaangoni tuhuma za nikwa. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema Chadema yadhihirisha Bisimba alikuwa mtu wao. Na habari nyingine nasema serikali yaja na mkakati kuondoa tatizo la ajira nchini. Wasiolipa kodi ya ardhi sasa kufikishwa kortini. Hili ni gazeti la Fahari Yetu. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa nasema Profesa Kitila Kafulila Wampa tano Dr. Bashiru. Hawa ni Profesa Kitila Mkumbo na Kafulila wakimpa tano Dr. Bashiru kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa CCM. Na habari nyingine katika gazeti nasema nitazindua kampeni ya kupima VVU, asema waziri mkuu. Lengo ni kuhamasisha wanaume wapime afya zao, wajue hali zao. Ataka wakuu wa mikoa wahamasishe upimaji hadi ngazi ya vijiji. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Huyo ni waziri mkuu. Lukuvi afyatua vigogo, asema ndio chanzo cha matatizo ya ardhi. Ni gazeti la Jamvi la